Naam. Fungua nami katika kitabu cha Wafalme wa Pili, tuendeleza pale tuliachia, na mimi hukumbusha tu kwamba hakikisha kwamba popote pale ulipo, iwapo basi umekosa msururu huu, tulianza pia kwa katika kitabu cha Wafalme wa Pili siku ya Jumatatu. Kwa hiyo basi siku mbili zimepita, hii ni siku ya tatu. Hivyo basi kama basi ulikosa part yoyote 1 2 3, tunapoendelea pale kwa wiki hii, make sure umeenda pale kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, alafu tafuta ile tuliweka kama jana juzi, utapata kwa kirefu zaidi. Ukishapata video mojawapo, make sure umesubscribe pale, click subscribe ambayo iko chini ya video mojawapo, then kando yake kuna notification bell, click pale. Ni wapo utakuwa umeambiwa kwamba sign in na Gmail account yako ndio uweze kuwa notified wakati ambapo tuna upload himizo jingine. Lakini kwa sababu basi tunapoendelea pale kwa pamoja, tusome kitabu cha Wafalme wa Pili, yani 2 Kings chapter 5 verse 9. Wacha tuanzie verse 9 to verse 14. Ni mistari mitano tu, verse 9 to verse 14. Biblia yangu inasema hivi: Naamani akaenda na farasi wake na gari lake mpaka mlangoni mwa Elisha. Mstari wake wa 10. Elisha akamtuma mtumishi wake amwambie, nenda ukaoge mara 7 mtoni Yordani, nawe utapona kabisa. Lakini Naamani alikasirika sana, akaenda zake akisema, nilidhani kwamba hakika atanijia na kumwomba Mwenyezi Mungu wake apitishe mkono wake juu ya mahala ninapougua na kuniponya. Isitoshe, je, mito Abana na Fapari na ya huko Damasko ni si bora kuliko mto ama mito yote ya Israeli? Je, nisingeweza kuoga humo na kupona? Akaondoka na kurudi nyumbani huku amekasirika sana. Mstari wa 13, watumishi wake wakamwendea wakamwambia, baba yetu, kama nabii angekuambia ufanye jambo fulani ngumu, je, si ungelifanya? Sasa aliyokuambia tu ni jioshe ili upone. Basi Naamani akateremka mtoni Yordani akajitumbukiza humo mara 7 kama alivyoagizwa na Elisha mtu wa Mungu, naye akapona kabisa, ngozi yake ikawa imara na yenye afya kama ya mtoto mdogo. Naam, napotafakari kuhusu kifungu hiki, mpendwa msikilizaji, kuna mambo kadha wa kadha, of course utapata kwamba yananijia, lakini kuna swala moja katika eneo hili. Tumpata mfalme ambaye ukiangalia ni mtu ambaye alikuwa na mihela yake, mtu ambaye alikuwa sawa, mtu ambaye alikuwa ni tajiri, lakini amefika pahala ambapo kimeumana kidogo na ameambiwa enda kwa so and so atakusaidia, ni nabii. Na anapoenda kwa huyo nabii akitarajia kwamba asaidiwe, nabii mwenyewe hata hakuji kumuona. Inakaa madharau. Anasema tu enda mwambie aende aoge mara 7 kwa mto fulani. Ai. Yaani hatutaki kuniona. Najua kuna watu ambao wamekwazika kanisani kwa sababu labda pastor hakumsalimia, kwa sababu saa hizi unajua COVID-19 inasaidia, kwa sababu labda pastor hakumuongelesha, kwa sababu labda kiongozi fulani hakufanya hivi na vile. Anyway, napoendelea pale nampata Naamani ambaye basi alifika mahali akaambiwa aende kwa mto, na kweli akajua mito ya Israeli hakuna yenye ni safi kama ile ya kule kwao. Kwa hivyo akasema, ai, huu si mto mchafu tu, kwa nini niende kuoga pale? Kwani nitarudi aje kuwa na ngozi? Na wale ambao ni wanafunzi wake wakamsaidia wakasema, mkubwa, ungeambiwa kitu kikubwa si ungefanya, lakini hii ni kitu kidogo umeambiwa, si ufanye tu, si kitu ngumu, si ufanye tu. Mtu mmoja alisema kwamba unapookoka wakati mwingine huwa inakaa kama ni upumbavu. Kwa hivyo ilibidi Naamani afike mahali, hata kama anaona ni ujinga, hata kama anaona ni upumbavu, akaamua tu kufanya hicho kitu ambacho ni kipumbavu. Akae mpumbavu tu, lakini akafanya. Anajua maji hayo si masafi sana, lakini akaenda tu ndani kuoga. Na nikawa natafakari tu kwamba kama Kristo kuna wakati mwingine, ndiposa vile nimekujuza pale mbeleni, njia za Mungu, njia za wokovu, njia za utakatifu kwa wale ambao wanapotea ni ujinga, ni upumbavu. Kuna uwezekano wakaona kwamba it doesn't make sense. Lakini kwako wewe ambao unanisikiliza, najua kuna vitu fulani ambavyo wakati mwingine unaweza ukaona havi make sense. Wakati mwingine Mungu amekuelekeza fanya hivi na hivi, unaenda unataka kufungua huduma, Mungu anakuambia hapana. Utoke hapa uende katika eneo ambalo ukiangalia huko ni jangwani. Wewe ulikuwa unafikiria nikifungua kanisa pahala ambapo ni mtaa wa watu wazito, basi hapo ndio nimepona. Lakini Mungu anakuambia si hapo. Songa kule ambako nitakwambia usonge. Samahani, teremsha maji kidogo. Naam. Kwa hivyo anasema kwamba songa mahali ambapo yafaa, Uende pale ambapo Mungu anakusudia. Wakati mwingine inaweza onekana ni ujinga tu. Mwangalie kwenye Biblia mtumishi wa Mungu ambaye anaambiwa nitakupeleka katika nchi fulani pale ambapo anamwahidi. Hajasema ni wapi. So wewe unafuata tu blindly, unakaa mjinga. Mpaka mtu akikuuliza unaenda wapi, hujui. Mungu ndiye amekuelekeza uende. At times kuna vitu ambavyo ukiangalia vinakaa kijinga, lakini wacha nikwambie. Mambo ya imani kwa wanaopotea pia ni kijinga tu. Kulingana nao inakaa kijinga, kumbe sio. Unapookoka watu, wakati ulipookoka kuna watu walikusema mambo waliokusema, lakini wakati mwingine you need to behave as if hauko sawa. Yanakaa mambo ya kijinga tu, lakini kwa Mungu hayo ndio yanamata. Naongea na mtu ambaye anaamini Mungu kwa ajili ya kitu kikubwa. Mwenyewe unaaminia Mungu kwa ajili ya gari. Jambo la kwanza, rent ya nyumba inakusumbua. Jambo la pili, hata baiskeli hauna. Jambo la tatu, hata shamba hauna. Yani hata pakupako hiyo gari hakuna, lakini unamwaminia Mungu kwa ajili ya gari. Na umeshikilia hiyo imani. Please keep it up my brother, keep it up my sister. Maana Mungu anahitaji imani inakaa crazy hivyo. Unafika mahali unamwamini Mungu. Nakumbuka kuna mchungaji wangu wa zamani, wakati mmoja akisema alienda kwa nyumba fulani akianzisha kanisa, na akafika mahali rent ikawa ni tatizo. Landlord akakuja anampigia kelele, wakamfurusha, akachomoka. Alipochomoka kwa hiyo nyumba akaenda, ilikuwa I think ilikuwa 2 bedroom, kilikuwa kimomana tu, pesa zipo. Alipotoka, ama ilikuwa either 1 bedroom or 2 bedroom, 2 bedroom I think, yes. Alipotoka kwa hiyo nyumba na ameshindwa kulipa, akaenda kwa 3 bedroom. I think ilikuwa either 1 bedroom, akaenda kwa ile, yani alienda kwa nyumba ambayo iko na bei ya juu kuliko ile alikuwa. Yani alikuwa ni kama crazy. Lakini la ajabu ni kwamba hakushindwa kulipa, bado hiyo kubwa alilipa. Nakwambia mpendwa msikilizaji, wakati mwingine tunahitaji kuwa crazy, ni kama tuko crazy. Tuamini Mungu liwe liwalo. Mwangalie huyu mtumishi wa Mungu anasema, ai, na ijulikane kwako mfalme kwamba hata kama huyu Mungu hatatuokoa, we are not ready to bow before you, because this guy took a crazy step. Huyu ni mfalme ambaye bana kila anasema anatenda. Wachana wanasiasa wa siku hizi wengi wanasema tu ili wapate kura, na kisha pata kura watendi. Lakini naongea kuhusu kiongozi ambaye alikuwa amesema hapa, usipo ni kuninamia tu, usiponinamia utashangaa. Lakini la ajabu ni kwamba licha hayo yote walisema na ijulikane kwako uishi milele mfalme, lakini ijulikane kwako we are not ready to bow and we are not bowing. Hatuinami miungu, hatuinami. Wakakataa. Nakwambia wewe ambaye kuna pahali ambapo umewekwa kwa fix, labda unanitizama, umewekwa kwa fix mahali na una feel like you need to compromise. Liwe liwalo, don't compromise. Umefika mahali uko kwa fix, wewe ni kiongozi, wewe ni mjamzito, unafikiria mimi nikiavya hii mimba, maana hakuna mtu anayejua, nikiavya hii mimba angalau hawatajua. Don't compromise. Shikilia, kaa crazy. Watu wataongea mbaya na watanyamaza, nitaisha. Kuliko kuua itakuwa haunt milele yote. Mungu atusaidie mpendwa msikilizaji, popote pale ulipo, Mungu atusaidie tuenende sawia na makusudi yake. Kwa hivyo we need to be like crazy. Tumwamini Mungu. Fika mahali mwambie Bwana, kama mtumishi wake alivyosema, Bwana sitoki hapa usipoenenda nami. Enda nasi, enda nasi Bwana. Mwingine akasema sikuachi usiponibariki. Wacha tushikilie na Mungu anatenda. Mtu mmoja alisema push, pray until something happens. Tusio watu wakata tamaa ovyo ovyo. Tuombe na tuombe. Unasema mimi nimeomba mara nyingi sipati Bwana. Wewe nani alikwambia ni mara nyingi? Endelea kuomba. Biblia inasema kwamba pray without ceasing. Haijasema pray then you stop. Mungu atusaidie. Anyway, niruhusu nifike pale kwa ajili ya muda, lakini katika yote wacha tuzidi kumtumainia Bwana, maana ni mkuu, anaweza wote, anatujali, anatupenda. Hivyo katika hali zote wacha tujikabidhi tu kwake, tukijua kwamba ni yeye aliye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Baba, nakushukuru kwa siku ya leo. Enenda pamoja nasi, tuongoze, tukutumainia kwa yote, maana wewe ni mwema, katika jina la Yesu. Amen. Mungu akutende wema. Na kama basi unatizama, labda unatizama kwenye YouTube, ama nianze na wale ambao wanasikiza kwenye redio, hakikisha kwamba ujumbe huu ili upate, enda kwenye YouTube. Kama uko kwenye redio, enda kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala, unafungua tu YouTube kwa simu, laptop na kadhalika. Kuna app inaitwa YouTube, fungua pale, tafuta Victor kwenye search. Ukishafungua hapo juu kuna ka space ka search, una click tu hapo Victor Mandala Himizo. Ukisha click Victor Mandala Himizo, moja kwa moja itakuletea himizo kadhaa, na ile itakuletea kwanza, unaweza click tu kwa hiyo, alafu kisha click pale chini yake Hapo chini yake tu ya video hiyo utapata neno subscribe. Ukishafinya neno subscribe, kama una watch your video, then kando yake kuna alama ya kengele, click alama ya kengele, bila shaka utakuwa umesubscribe. Hiyo alama inaitwa notification bell, ili ukuwe notified every other time tunapo upload anything kwa mtandao wa YouTube. Na kumbuka pia unapozidi pale kwa pamoja, mpendwa msikilizaji, ni kwamba in case uambiwe sign in wakati umeclick subscribe, sign in na Gmail account yako, sign in na Gmail account yako. Mungu akutende wema katika hali zote. Amen. Na kwa wale ambao basi natizama kwenye YouTube hapa, make sure umesubscribe, make sure umesubscribe pale. Mungu akutende wema. Kwa hivyo basi la kufanya tu chini ya video hii hapa hapa kuna neno subscribe, then click, iko in red, click tu hapo juu yake, then kando yake kuna kalama ka kengele. But in case ukisha click uambiwe sign in, sign in na Gmail account yako, then kando yake hapa kuna alama ya kengele, click hiyo alama ya kengele, utakuwa notified. Inarahisisha mambo kwa vipi? Kwamba tunapo upload anything unaambiwa kupitia Gmail kwamba kwenye channel ya Victor Mandala umeupload something, na baada ya kupata hivyo inakusaidia kwamba ili upate pia chenye tumeupload una click to link ambayo iko kwenye Gmail hiyo. Kwa hivyo si lazima usearch. Na click tu pale unapata moja kwa moja. Kwa hivyo make sure umesubscribe, nitakuwa vema zaidi. Tunasema vindu vichenjanga, tunarahisisha mambo, au sio? Haya, Mungu akutende wema.